Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa sayyidil awwalin wal akhirin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya hayo, ndugu wana ukumbi na Waislamu mnaotufuatilia katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa yaliyo mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale yatakayotunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Pia namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi pamoja na ninyi na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kuusimamia, atujalie ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Kisha tuendelea insha Allah kukunukulieni maneno ya wenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Naam, kabla hatujaendelea na masuala mapya, kuna suala ambalo tumelichelewesha ili kuliulizia kwa maulama. Kwa hivyo tumepata jawabu yake, tutalianza hili kwa kubainisha jawabu ya wenye ilmu. Nalo ndio lile suala ambalo la mwanamke ambaye ameachwa katika hedhi, halafu anasema akapata hedhi nyingine, kisha akapata ya tatu. Ilipokwisha tu ya tatu akaolewa. Baadaye akasikia katika fatwa kuwa mwanamke akiachwa akiwa ndani ya hedhi ile aliyokuwa nayo wakati wa kuachwa haihesabiwi. Kwa maana hiyo, anasema yeye ameolewa akiwa ndani ya eda, kwa kudhani alikwisha maliza eda. Kwa hivyo alikuwa anaomba nini afanye katika hali kama hii, na tukasema kwamba yeye ajizuie na mumewe, watengane mpaka ipatikane jawabu, kwa sababu suala kama hili huenda likapelekea mwanamke kuharamika kwa huyo mume, kwa sababu ilitokea kadhia kama hii wakati wa khalifa wa pili Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mwanamke aliachwa na mumewe talaka ya mwisho na akaolewa kabla eda yake kumalizika. Ikafikishwa hiyo kadhia kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akampiga yule mwanamke kwa bakora na vile vile mumewe, kisha akawafarikisha, kwa maana akasema wasikutane tena katika ndoa. Kisha akasema kwa mwanamke yeyote yule, kama ilivyokuja katika Muwatta ya Imam Malik, akasema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, mwanamke yeyote atakayeolewa katika eda yake basi atenganishwe na huyo mume, kama hajawahi kumwingilia, kwa maana hajawahi kuingia ndani, atamaliza eda yake ya yule mume wa mwanzo, halafu huyu mume wa pili atakuwa ni mmoja katika waposaji. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba yeye haitolazim kwamba lazima amuoe yeye, bali anaweza kumuoa yeyote mtu mwingine, kwa sababu ndoa yake ile ilikuwa batil. Na kwa hiyo hapana lazima kwamba lazima muoe yeye tena, hata mtu mwingine anaweza kumuoa akishamaliza ile eda ya mume wa mwanzo. Kisha akasema na yule ambaye kaolewa katika eda na huyu mume wa pili kawahi kuingia naye ndani, basi watenganishwe, yani wafarikishwe, kisha mwanamke akamilishe eda au akae eda kwa ajili ya huyu mume wa pili. Thamani ya mume wa kwanza itamalizika na atakaa eda, akikaa eda katika ndoa ya pili. Kwa hivyo atakaa eda kwa hii ndoa ya pili, halafu hawatakutana tena katika ndoa, kwa maana atakuwa ndoa yao imeharamika na hawawezi tena kukutana katika ndoa. Hiyo imekuja katika Athar ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kama ilivyopokewa katika Muwatta ya Imam Malik. Kwa hiyo tukasema suala hili linahitajia fatwa ya wenye ilmu. Tumeliuliza kama lilivyoelezwa na mwenye suala, na jawabu iliyokuja kutoka katika maktabu ya watu wa fatwa kwamba ikiwa akdi hii imefanyika katika idda kwa kutokujua huyu mwanamke hisabu ya idda, na mume na mke walitengana baada ya kujua kwamba limetokea kosa, anasema alitoa fatwa hii, basi inaruhusiwa kwa wao kuoana tena kwa akdi mpya. Na fatwa hii imepitishwa na Fadilat Musaid Mufti Mkuu, yani msaidizi wa Mufti Mkuu wa Omani Dr. Sheikh Kahlan Kharusi ndio kaipitisha baada ya kujibiwa na mmoja katika umana alfatwa katika maktabu al-Ifta kwa niaba ya Mufti Mkuu wa Omani. Kwa hivyo imetolewa ruhusa kwa vile walikuwa hawajui, na sisi katika maktab ya fatwa tumejaribu kudurusu baina yetu, yani mimi na wenzangu, kwa nini ikatoka fatwa kwa namna hii. Kwa hivyo tukafikia kwamba huenda ikawa wao waliotoa fatwa wamezingatia kwamba kuna khilafu katika suala la idda, kwa vile wengine wanasema idda ni tahara tatu, wakati kauli ambayo inategemewa kwetu sisi ni hedhi tatu. Kwa hivyo wamesema kwamba huenda ikawa imechukuliwa kwamba pana khilafu, na kwa hiyo inawezekana ikachukuliwa kauli ya kwamba huyu mwanamke kakaa tohara tatu, kwa sababu ile hedhi iliyoachwa ikiwa haikuhesabiwa basi itahesabiwa tohara inayofuata. Tohara inayofuata itakuwa ya kwanza, halafu hedhi ya pili itakuwa imefuatiwa na tohara ya pili, na hedhi ya tatu ambayo yeye alipokoga ndo kaolewa itakuwa imefuatiwa na tohara ya tatu, ingawa tohara ya tatu haikukamilika, kwa sababu hawa wanaofuata kauli katika maulama ya kwamba hedda ni tohara tatu, basi kwa wao inakuwa tohara moja haikamiliki, kwa sababu kama kaachwa katika tohara kama ilivyo talaka ya sunna, basi yawezekana akawachwa awali ya tohara au katikati ya tohara au hata mwisho wa tohara, na tohara ile inahesabiwa madamu hajaingiliwa na mume aliyemwacha. Kwa hivyo inakuwa tohara ile haikukamilika ile ya mwanzo, na hapa tohara ya mwisho itakuwa haikukamilika. Kwa hivyo wamesema kwamba huenda ikawa fatwa hii imetegemea kwamba pana kauli ya kuhesabu idda kwa tohara, ingawa tohara zenyewe mojawapo katika hizo tatu ambayo hapa ni ya mwisho haikukamilika, kama inavyokuwa kwa wenye kuhesabu tohara, tohara moja inakuwa haikukamilika na inakuwa ni ya mwanzo. Basi na kwa vile haikufanywa kwa makusudi ndoa hii, lakini ilifanywa kwa kutokujua kwamba idda haijamalizika. Palidhaniwa kwamba idda imemalizika, kwa hivyo hakukusudia, na kwa ajili hiyo ndio wakaambiwa ipo ruksa madamu walipojua wametengana. Kwa hivyo baada ya kutengana, bila shaka idda imeshakamilika kwa muda huu. Kwa hivyo ikishakamilika idda na kwa mujibu wa swali tulimuuliza mwenye swala akasema imepita miezi mitatu ndio akasikia fatwa kwamba ile hedhi ambayo ndani yake ilipita talaka haihesabiwi. Kwa hivyo inatarajiwa kwamba, na kwa hiyo wanaambiwa madamu wametengana, basi wanaweza kuoana tena kwa akdi mpya. Kwa hivyo hiyo ndio fatwa ya ilmu, wallahu a'lam.